Yeah. Here I go again. Anaanza. Yeah. Unayosema unaishi ndo hapo unanipata, mwanamke una akili ndo maana ukanikamata, ukurupuki madili unayafata unapohitajika, kwako inaweza fanya chochote ukinaweka stata kabla kuwa rap star. Ulinipenda I remember, mama yangu akakupenda first day home ulipoenda, and I sikuna jinsi drama kweza nisha surrender, wenda mipango ya Mungu niepuke maradhi kenda, sema unachotaka expensive shop tutakwenda, Zara shoes, Rolex watch, Mlimani Quality Center. You know what? Street kota mina ringari, so ladies come and go. Where do you wezi kwenda? Sio mrefu bonge, toto yuko middle, umbo chupa kwake mikizibo, nikimlamba ile ladha nido, hadi siamini kama alikuwa single. Yeah, M to the rap baby. It's B'Hitz once again. I'm on the mic, man. You better watch out. Hey, I be killing them. Yeah, I be killing them. Apple. Yeah, don't even be surprised ukinikuta Gucci store. Wona lala saa 5 mda huo unamwomba God. Wona chat na demo kwa studio natafuta code, afu nataka ushindane na mimi. Oh Lord, ladies big mamas please leave me alone. Nishakuwa na demo sikupata ndumie roho. Ukabaki mziki ukanambia stand and go. Ukanifuta machozi, nishapigwa sana vibuti, demo akamfuata tajiri, see I'm shining now. And many BBM Twitter kote wananiongelea mimi. I have wonderful supporters. Wezi niweka chini, katafute kwanza style, sishindani wako flat, katikati nipo, kushoto sipo, kulia nipo, tani patia wapi? Nenda kafanya tazindiko, piga yako matunguli na kupiga maandiko. Yeah, it's M-Rap baby. Once again. Yani mpaka kufika hapa B'Hitz haikuwa kwamba ni bahati au vitu kama hivyo, lakini ni kwamba nakumbuka ilikuwa siku fulani nimeingia tu kwenye mimi na account yangu ya Facebook. Amini niliingia katika nani Facebook, hasa watu walivyokuwa na update status pale, nikaona Pancho akawa ameandika "I'm now listening to Tuna Maintain", ndio nyimbo yangu ya kwanza na nyimbo yangu ya pili kama sikosei, nilifanya AM Records kwa Maneke. Kwa hiyo kile kitu kilinishtua hata mimi, kwa sababu Pancho ni producer mkubwa sana, unajua kama watu wanavyofahamu. So by that time nilivyoona ameposti tu vile, ikabidi nitafute namba yake, nikampigia simu, nikamwambia bro, yani siamini hata kama wewe ndio umeandika vile. Akaniambia wewe ndio M-Rap? Yeah, moja kwa moja basi, yani of course hata yeye alifurahi kutegemea kama nitampigia, kwa sababu mpaka ameandika vile it means kuna kitu fulani ilimfurahisha. Aliniuliza kwanza, akaniambia M-Rap, do you have a contract na AM Records? Nikamwambia kwamba sina mkataba kwa sasa hivi, sikusign by that time. Kwa hiyo ilivyokuwa ni hivyo, akaniambia basi fanya taratibu, kama unaweza si B'Hitz unaweza tukakusign. Hapo ndo naweza nikasema kwamba kiukweli, yani ndo nikaweza kuona kwamba yes things are, hata kama ni ndoto zitakuja kwa kweli. By that time nikaongea na Maneke ambaye alikuwa producer wa AM Records. Maneke kwa sababu sikusaini naye mkataba, akaniambia M-Rap, you can do that. Kama unaona it's okay, huwezi ukajua upepo wako uko wapi. Kwa hiyo moja kwa moja akaniambia kama it's a deal then sign. It's okay, B'Hitz ni studio nzuri. Kwa hiyo by that time ndo hapo sasa nikawa karibu pia na Hami B. Hami B alivyoniona akanipenda the way ninavyofanya kazi zangu, alivyosikia ile nyimbo. Kwa hiyo nikawa impress. Hapo ndo nikasign mkataba. By that time kila kitu nimeshakiweka sawa. AM Records kule vitu viko poa. Huku B'Hitz nimekuja nikasign mkataba, nikafanya nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Destiny. Everybody knows about this song. Ile nyimbo kiukweli yani ni nyimbo ambayo sio siri yani. Yani of course nimeweza kuongelea maisha yangu na hustling japo kwa kidogo sana, lakini watu wameweza kujua mimi nimetokea wapi. Unajua kuna watu wamekuwa wakinidiscourage sana. Nishaenda kwenye studio nyingine kipindi hicho niko form 2. Sasa hivi niko chuo kikuu, nimemaliza form 6. Kipindi kile nimeenda studio nikampa yule producer, nikamwambia bro, CD yangu naomba unisikilize hii hapa. Nilipompa CD after 3 minutes nimeenda nje pale kama nachungulia kwenye geti, CD akaweka kwenye dustbin. Kitu ambacho kilinidiscourage sana. Afu by that time nilikuwa natembea na ndala zangu nyekundu. Yaani hizo ndala mpaka leo zipo. Yaani nilikuwa napigwa vumbi nywele, yani hata sieleweki. Kiukweli mtu angeniangalia angesema wewe hufai kuwa msanii. Hapo naona wasanii wengine tayari walikuwa wanajulikana wako kabisa wanaingia studio. Kwa hiyo it pained me na pia ilikuwa ni kama challenge kwangu. Nikasema sasa hapa ndo niongeze mbio na niweze kufanya all the best. Kwa hiyo that's how mpaka nimefika hapa B'Hitz. Namshukuru Mwenyezi Mungu and I'm still doing big. Nitaendelea kufanya vitu vizuri kwa ajili ya watu wangu. My new song coming soon inaitwa Dedication. Nimemshirikisha Damian Soul. Watch out people. Yeah.
Bongo5.